Imam al-Mursalin, kiongozi wa mitume wote kuanzia Nabiullah Adam mpaka yeye mwisho Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo naambia kwamba katika matukio ambayo kwamba Al-Bazzar rawahu at-Tabrani wal-Bazzar, anapokea katika Tabrani na Bazzar, katika wanasema yale ambayo kwamba aliona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika huo usiku, akaona almujahiduna fi sabilillah wa kanu kana wa kaifa kana haluhum. Rasul sallallahu alaihi wasallam akaona mujahidun, akaona wale ambao kwamba wanapigana katika jihad ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya Allah, akaonyeshwa yale ambayo kwamba matunda anayopata. Akaona watu wanalima asubuhi na mchana wako wanavuna. Akauliza mfano wao ni mfano gani? Akasema kwamba mfano wao ni mfano wale ambao kwamba alimujahiduna fi sabilillah, wale ambao kwamba wanapigana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, haya ndio malipo yao. Akafika waraa akli riba wa kaifa kana haluhum, akapita sehemu akaonyesha walaji wa riba na ile adhabu yao walikuwa wanaona. Akaona watu wana matumbo makubwa kama milima, kila akisonga step anaanguka. Akauliza mfano huu akina nani? Akasema kwamba hao mfano wao ni wale ambao kwamba wanakula riba. Akaona, akafika sehemu vile vile pia akaonyeshwa mayatima, wale ambao kwamba wanakula mali ya mayatima, vile walivyokuwa wanapata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina yakuluna amwala al-yatama innama yakuluna, hakika wale ambao kwamba wanakula mali ya mayatima, hakika wanakula moto ndani ya matumbo zao. Kwa hivyo wale ambao kwamba wanakula mali ya mayatima, Rasulu sallallahu alaihi wasallam akaona vile wanavyoadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, safari ilikuwa ni ndefu, safari ilikuwa ni fupi, lakini matukio ni makubwa, hatuwezi kuyataja kile yale ambayo kwamba yalipita kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akapita vile vile pia akaona watu wanapigwa mawe, yani mtu yuko ndani ya moto anapigwa, kichwa chake kinasagika, kisha baada ya kusagika tena kinarudi sawa sawa. Jibril akamuuliza Mtume, wajua hao kosa lao? Akasema kwamba hao mfano wao ni wale ambao kwamba tariku swala, wale ambao kwamba hawakuwa waswali, hii na adhabu yao wanaipata. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, laqad raa min ayati rabbih al-kubra, hakika Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliona alama za Mola wake, aliona alama, aliona miujiza ambayo kwamba ni vigumu sana mimi na wewe kuelewa ila kupitia katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laqad raa min, aliona katika sehemu tu katika miujiza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuona yote. Laqad raa min ayati rabbih al-kubra, hakika aliona aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliona maajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, hiyo ni katika bahari, hiyo ilikuwa ni safari ya ardhini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita akafika katika baada ya kumalizana na kuswalisha mtume na kufanya introduction na wao, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapanga mitume karibu saba wale ambao kwamba watakaomlaki Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari ya pili ya Mi'raj. Wale mitume wote wamekuwa katika sofa moja ndani ya Baitul Maqdis. Kisha baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapanga mtume special ambao kwamba Rasulu sallallahu alaihi wasallam alienda kukutana nao katika mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya sita mpaka ya saba. Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillah, anapokelewa na mtume ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba alikuwa amempangia kukutana na wao. Katika wingu wa kwanza akakutana na mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala Sayyidina Adam alayhi salam. Walipoenda na Jibril, Jibril akagonga mlango, akaulizwa una nani? Akasema ni mimi Jibril. Una nani? Akamwambia nina Muhammad. Umeambiwa uje naye? Ndio, nimeambiwa Jalali, akamwona Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Kisha wingu wa pili akamwona nani? Sayyidina Isa wa Sayyidina Yahya, akaona mtume wawili katika mbingu ya kwanza. Katika mbingu ya pili akamwona Sayyidina Yahya na Sayyidina Isa alayhi salatu wassalam. Wao walikuwa na makazi, yani wanafanana sana. Akaona, wakamwambia marhaban bika abdun salih wa nabii salih, karibu sana mja mwema nabii mwema. Kisha akaenda katika mbingu ya tatu akakutana Sayyidina Yusuf alayhi salam, akamwona Nabii Yusuf alayhi salatu wakad utiya shatru jamali, na amepewa nusu ya uzuri. Nabii Yusuf alipewa nusu ya uzuri wa wanadamu alayhi salatu wassalam, Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam. Wingu wa nne akapata Sayyidina Idris, wadhkuru fil kitabi Idrisa, akakutana Nabii Idris alayhi salatu wassalam katika ule wingu wa nne. Na wingu wa tano akakutana Harun alayhi salam, na wingu wa sita akakutana Sayyidina Musa, na wingu wa saba akakutana Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wallahi ni safari ya ajabu ya nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anakutana na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wamekuwa ndani ya Baitul Maqdis. Allah subhanahu wa ta'ala ashampangia wote wanamwelcome nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma bi Rasul sallama ila sidrati muntaha, kisha wakaenda na Jibril wakafika pale katika mkunazi wa mwisho. Sidrati Muntaha ni mti mkubwa ambao matawi yake yanafanana na jicho, yanafanana na sikio la tembo au elephant. Mti mkubwa mno, Sidratul Muntaha. Akaenda na nani? Akawa na Jibril alayhi salatu wassalam, ambaye alikuwa ni sahibu safar, ambaye alikuwa ameleta uwalishi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya shajaratun adhima wa biha min alhusn ma la yastati ahad min khalqi llah an yasifahu. Mti ule hakuna mwanadamu ambaye kwamba anaweza kusifia, hamna mwanadamu kwamba anaweza kuipatia sifa ambayo kwamba inastahiki katika Sidratul Muntaha, ambapo yale ambayo kwamba yanatoka ardhini yanakwamia hapo, yanatoka juu hapo yanaishia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa huwa bil ufuqil a'la. Kumbuka pale katika Sidratul Muntaha, akiwa katika upeo wa juu, akiwa katika high horizon juu sana, anasifiwa huyo Jibril alayhi salatu wassalam wakiwa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma dana fatadalla fakana qaba qausain au adna, walikuwa hapa kwa hapa, walikuwa wamekurubiana katika hiyo safari, hamna anayemwacha mwingine. Jibril alayhi salatu wassalam amekuwa na amiri wa safari, ana wako hapa, fakana qaba qausain au adna, walikuwa kama upinde yani karibu kama ile boo ya kurushia mshale, walikuwa karibu sana na Jibril alayhi salatu wassalam. Na Jibril wakati huo ndio mtume, ndio Allah subhanahu wa ta'ala laqad ra'ahu maratan ukhra, ndiye alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sidratul Muntaha, ndipo alimuona nabii, alimuona Jibril alayhi salatu wasallam mara ya pili kwa sura yake kimalaika. Alikuwa amefanya kadsunta 600 janah, alikuwa amekunjua mbao 600, mbao moja umefunika mashariki na magharibi. Jibril alayhi salatu wasalam. Fa auha